Uvida TV.
Kama kawa leo hii tuko uwanja wa Beach Coco. Kama kawaida maswali na majibu ndio kipindi ambacho kimeweza kutuleta sisi leo hii hapa tukiwa Coco jijini Dar es Salaam. Let's go ask people about the question kwamba maswali na majibu, wakipata poa, wakikosa fresh. Tunakuomba subscribe, like, comment, usisahau na kushare. Hii ni Uvida TV. Eh bana, mambo vipi?
Ah, fresh tu mwanangu.
Shwari.
Bomba tu. Mimi naitwa Frederick.
Waitwa Fredrick.
Yeah.
Fredrick, umekuja kuogelea sio?
Nimekuja kuogelea hapa nini, unajua eh.
Sawa. Mimi na maswali kidogo nataka nikuulize.
Wewe niulize tu nikusikie.
Fredrick, una mchumba?
Ah, mimi na mchumba eh.
Anaitwa nani?
Anaitwa Esther.
Anaitwa Esther na kaa.
Anakaa nani kule macho kule.
Esther ulishakumdanganya nini? Kitu ambacho umeamua kusema umemdanganya Esther ni kitu gani?
Kitu ambacho anamdanganyaga vitu vingi tu yani. Unajua mwanamke nini sometimes mieyusho tunamdanganyaga, tunadadanganyaga tu.
Taja kimoja hapo ambacho kumdanganya Esther.
Ndichowahi kumdanganya kimoja wapo. Yaani unakuta namdanganya tu, kwa mfano anaweza nikamdanganya nipo sehemu fulani, kumbe sipo sehemu fulani, akaja tu mimi ili yeye ananipenda mimi simpendi kweli.
Kwa hiyo
Danganya danganya tu namna hiyo yani unajua.
yeye anakupenda sana ila wewe humpendi.
Eh.
Huoni kama unamkosea sana sasa?
Sio kama namkosea sana, unajua nini pale moyo yani ukiweka nukta sometimes yani unakuta sio yani. Unaona?
Wewe mtu gani ambaye unampenda sasa kama Esther humpendi?
Mi kuna mtu mimi nampenda anaitwa nani? Anaitwa Naila da.
Anaitwa Naila.
Da nampenda kweli yani.
Anakaa wapi Naila?
Yeye anakaa kule Moroko kule.
Moroko. Rafiki.
Mhm.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Wa afya.
Unaitwa nani?
Joni.
John nani?
Joni Molel.
John Mure.
Molel.
Mure.
Mm.
Nyumbani wapi?
Arusha.
Arusha. Arusha sehemu gani?
Kisongo.
Kisongo. Unafahamu mlima Kilimanjaro?
Ndio naifahamu.
Unapatikana katika mkoa gani hapa Tanzania?
Mkoa wa Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro.
Mm.
Unaifahamu mbuga ya Ngorongoro?
Naifahamu.
Unapatikana katika mkoa gani hapa Tanzania?
Mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha.
Ndio.
Haya, uko vizuri. Hapo swali lingine, unafahamu Tanzania hii mkoa gani ambao unaupenda sana?
Asili katika mkoa ambao naipenda ni Ngorongoro ambayo niliko kulia, nilikozaliwa.
Ulipokulia na ulipozaliwa. Ngorongoro.
Yes.
Nyinyi mnaruhusiwa kuoa wake wangapi?
Inategemea.
Tegemea na nini?
Inategemea na pendekezo la mtu. Unaweza kaoa kuanzia wanne, watano, 10, 20 mpaka 40 ukiwezekana.
Na kule wewe tayari una wanawake nyumbani?
Yeah.
Wangapi unao?
Naye mmoja tu.
Unaye mmoja.
Mm-hmm.
Kwa nini? Wewe uone kama unakosea kudumisha mila?
Hapana, bado.
Bado.
Bado umri unaniruhusu kuoa tena nyingine. Nataka, yeah.
Oh, una mpango wa kuongeza. Kama wangapi utaongeza?
Hata nikipata wawili sio mbaya.
Au sio? Nashukuru sana.
Hamna shida.
Mambo?
Poa mzima?
Salama kabisa, sijui wewe.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Veronica Mbilinya.
Veronica Mbilinyi. Veronica, unafanya kazi gani?
Mimi bado ni mwanafunzi.
Mwanafunzi. Mwanafunzi wa
Nasoma shahada ya kwanza ya Kiswahili.
Kiswahili. Mimi na maswali yangu kuuliza. Una mchumba?
Ni naye?
Anaitwa nani?
Ah. Ni private, sio lazima nimtaje kwa majina.
Kwa nini awe private? Yaani why, kwa nini awe private? Siko peke yake.
Yuko mwenyewe ndio.
Kwa nini awe private?
Ye mwenyewe tu hapendi kuwa exposed.
Hataki expose.
Yeah.
Kwa nini unajua kumuuliza? Kwa nini unataka mimi nikutangaze? Kwa sababu siko peke yake.
Hamna, unajua kwenye mahusiano kuna leo na kesho. Hasa kila siku watu wakawa kuna leo kuna John, kesho kuna Peter, kesho kutwa kuna nani, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo lazima vitu vingine viwe private kidogo.
Unamfahamu rais wa Urusi?
Hapana, sijabahatika kumfahamu.
Okay. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania?
Namfahamu Kassim Majaliwa.
Anaitwa nani? Okay. Kwa nini Mama Samia amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati hujafanya uchaguzi?
Ni kwa sababu ya katiba. Katiba ya Tanzania inasema kwamba rais aliyepo madarakani akipata shida yoyote, labda kifo au akaugua kiasi cha kutokuweza kurudi tena madarakani au kwenye shughuli zake za kawaida, inabidi makamu wake wa rais achukue kile kiti cha urais.
Ni katiba iliyofanya hivi.
Ni katiba ya nchi.
Na kwa mfano ikatokea na Mama Samia pale akapasi kile kishado.
Huyu aliyepo sasa hivi makamu wake ndo atakayeshikilia pia kiti cha urais.
Okay.